Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania ni taasisi iliyoanzishwa chini ya sheria namba 18 ya mwaka 2003 kwa lengo la kuwezesha upatikanaji wa mbegu bora kwa wakulima kwa kuzingatia viwango vilivyopo, viwango vya sheria ya mbegu, lakini viwango vya kimataifa. Na taasisi ni muhimu kwa taifa, kwa usalama wa chakula, lakini pia kuwezesha ajira katika mnyororo wa thamani wa mbegu. Na kama unavyojua kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele kikubwa sana kwenye maendeleo ya kilimo. Mojawapo ni kuongeza bajeti ya kilimo ambayo mwanzo ilikuwa wastani wa shilingi bilioni 294, lakini hadi mwaka 25/26 bajeti ya kilimo imefikia shilingi trilioni 1.24. Sasa katika eneo hilo utaona kwamba eneo mojawapo lililopewa kipaumbele ni swala zima la mbegu, hususan katika swala la utafiti na uzalishaji wa mbegu. Na sisi kama TOSCI tunakuwa ni sehemu ya kuwezesha kwamba uwekezaji unaofanywa na serikali kwenye mashamba ya mbegu, kwa maana kuweka miundombinu ya umwagiliaji, sisi TOSCI muda wote tunakuwepo kuhakikisha kwamba mbegu zinazozalishwa zinazalishwa kwa viwango vilivyopo vya ubora, lakini ziweze kuwafikia wakulima. Lakini pia serikali inatekeleza vipaumbele mbalimbali. Kunavyo vipaumbele sita katika sekta ya kilimo. Mojawapo ni kipaumbele cha kuongeza tija na uzalishaji. Na hapo kwenye tija, mojawapo eneo muhimu ni pembejeo ikiwemo mbegu bora. Kwa hiyo ili tuweze kuhimili ushindani kimataifa, kwa maana kwamba mazao yetu ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akifungua masoko nje ya nchi, maana yake ili tuweze kuyafikia, maana yake wakulima wetu lazima wapate mbegu bora ili waweze kuzalisha kwa tija, lakini pia kuhakikisha kwamba tunahimili ushindani katika masoko kwa kupeleka mazao yaliyo bora. Kwa hiyo ni kipaumbele mojawapo. Lakini kipaumbele kingine ambacho pia kwenye swala la mbegu linahusika ni kipaumbele kinachohusiana na swala zima la kuongeza ajira zenye staha na ushiriki wa vijana na wanawake kwenye kilimo. Sasa kwenye eneo hili la mbegu, fursa ambazo zipo kwa vijana na wanawake ni kuhakikisha kwamba sisi tuna jukumu pia la kusajili uzalishaji wa mbegu, lakini pia na wale wanaouza. Kwa hiyo tunakaribisha pia vijana na wanawake sisi waweze kufika TOSCI. Moja, tutawapatia mafunzo ya namna gani wanaweza wakasajiliwa kwa ajili ya kuzalisha mbegu au kuwa wauzaji wa mbegu. Lakini pia tunacho kipaumbele kingine kati ya vipaumbele sita vya Wizara ya Kilimo ambavyo vinatekelezwa, ambao ni muhimu sana. Eneo hilo ni kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa masoko. Sasa masoko hayawezi yakafikiwa kama hatujajua masoko yanahitaji aina gani ya bidhaa ambao msingi wake unaanzia kwenye mbegu. Kwa hiyo katika jitihada zinazofanywa na serikali ya kuweza kufikia masoko, maana yake msingi wa mbegu bora ni muhimu, kwa maana kujua kama ni vitunguu au ni mahindi yanahitajika ya ubora kiasi gani. Na sisi kama TOSCI ambao tuna jukumu la kuwezesha uzalishaji wa mbegu bora, maana yake tunaongoza pia watafiti waweze kugundua aina ya mbegu bora ambazo zinakidhi mahitaji ya soko. Kwa mfano kuna mahindi sasa hivi kuna interest kubwa inayotokea kwenye chakula cha mifugo. Kwa lazima pia kujua labda ni kwamba mahindi yanatakiwa yawe na viwango gani vya protini, lakini pamoja na fat. Hiyo ni jambo muhimu sana. Lakini kipaumbele kingine ambacho pia tunaona katika swala zima la mbegu ni muhimu sana, ambayo tumekuwa serikali inatia mkazo, ni swala zima la usalama wa chakula pamoja na kuimarisha masoko. Sasa kwenye usalama wa chakula msingi mzima ni wa mbegu bora. Kwa hiyo utaona kwa mfano kwenye eneo ambalo tumepiga hatua kubwa ni eneo la mahindi. Utoshelevu wa chakula nchini tumefikia 128%. Lakini kwa mahindi tu unaona katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tulikuwa tunazalisha wastani wa tani milioni 6.5. Lakini kwa msimu wa 23/24 tumefikia tani milioni 12. Sasa utaona hiyo imetokana na nini? Ni kutokana na serikali imechukua hatua mbalimbali. Kwanza kuwezesha upatikanaji wa mbegu bora, lakini matumizi ya pembejeo zingine kama mbolea. Lakini eneo lingine katika kufikia hayo, maana yake tija imeongezeka. Kwa mfano unaona kwa wastani katika kipindi cha nyuma kwenye mahindi ilikuwa ni wastani wa tani 1.7. Lakini kutokana na matumizi ya mbegu bora tunaona sasa hivi tija ya kitaifa imefikia wastani wa tani 2.1 kwa hekta. Na bado kwa kuongeza matumizi ya mbegu bora tunaweza kufikia katika kwa mfano ukisoma ile master plan, lakini pia ukisoma ile agenda 1030 ambayo inalenga sekta ya kilimo iweze kukua kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Unaona kabisa kwenye zao la mahindi tunao uwezo wa kuweza kufikia tani 7.5 katika maeneo ambayo yanategemea mvua, Lakini pia tani 12 mpaka tani 13 kwenye maeneo yanayotumia umwagiliaji. Sasa tani hiyo inaweza ikafikiwa tija hiyo kwa matumizi ya mbegu bora. Kwa hiyo uwekezaji unaoendelea katika maeneo mbalimbali, na sisi kama TOSCI tutahakikisha kwamba tunaenda katika maeneo yote, na mwitikio wetu pia ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha sekta binafsi ikiwemo vijana na wanawake waweze kushiriki katika uzalishaji wa mbegu na kwa kuainisha maeneo. Sisi pia jukumu letu TOSCI ni kuhakikisha kwamba tunaongoza sekta binafsi, lakini na taasisi za serikali ikiwemo ASA, TOSCI na kampuni binafsi kuhakikisha kwamba wanabainisha maeneo na tunayatambua na kuyalinda kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu ili kwamba taifa letu liendelee kujitosheleza kwa chakula, lakini ziada pia tuweze kuiuza katika masoko ya ndani na kimataifa, kwa sababu ndio mwelekeo wa kilimo biashara, kwamba kilimo kifanyike kibiashara, lakini msingi wake ni matumizi ya mbegu bora na pembejeo nyingine kama mbolea zinakuwa zinachangia katika kufikia tija. Lakini eneo lingine ambalo tunaitia mkazo pia ni kuhakikisha kwamba wale wote wanaokiuka taratibu, kwa mfano wanaouza mbegu bandia, wanakamatwa na wanachukulia hatua kwa mujibu wa sheria za nchi. Ni marufuku kumuuzia mkulima mbegu ambayo haijasajiliwa, mbegu ambayo haijathibitiwa ubora. Kwa karibuni sana TOSCI wa Tanzania na wakulima, sisi tuko tayari kuwahudumia kuhakikisha kwamba mnapata mbegu bora.